Vodacom, kazi ni kwako.
Jukumu langu kubwa la siku ni kuzitoa habari kwenye countdown ya Amplifaya Jumatatu mpaka Ijumaa, na leo pia tunayo countdown ya top stories. Mimi ni Mr. Countdown Millard Ayo. Sogelea redio yako sasa hivi nikusogezee zile kubwa za siku nilizokutana nazo. Of course, weekend iliyopita pale Kigali, Rwanda, walikuwa wanacheza Yanga pamoja na APR ya Rwanda. Sasa mmoja kati ya wachezaji wa Yanga alionekana akiwa anatokwa machozi. Unajua siku zote mkiwa kwenye eneo fulani au ukimwona mwenzako anatokwa machozi, unatamani kujua ni kitu gani kilitokea au kitu gani kinampata. Sasa dakika chache kabla ya mechi ya Yanga na APR ya Rwanda, wakati Yanga wanatoka hotelini kuingia kwenye basi na kuelekea uwanjani kwa ajili ya hiyo mechi, mshambuliaji wa kimataifa wa Zimbabwe ambaye anachezea Yanga, Donald Ngoma, aliingia kwenye minong'ono au mazungumzo ya baadhi ya watu pale baada ya yeye kuonekana akitokwa machozi. Ngoma alikuwa mchezaji wa kwanza kutoka vyumbani, lakini alitokwa machozi pasipo watu kujua tatizo ni nini. Lakini Amplifaya Clouds FM kwa sababu ilikuwepo pale Kigali, na baada ya game kumalizika tulimpata Donald Ngoma kwenye exclusive.
It's not like I was crying. I have a problem with my left eye, but I can see clearly more than the other eye.
Majibu ya Donald Ngoma ndio hayo, kwamba anasema sio kwamba alikuwa analia, lakini amekuwa na tatizo na jicho lake la kushoto. Ni tatizo la jicho ambalo lilianza kumpata toka alipokwenda Sweden.
It started when I went for trial in Sweden. It was very cold, so when I come back, the doctor said that it was growth and you need operation, but
Na aliambiwa na daktari kwamba alifanyia operation, inatakiwa afanyiwe operation, lakini yeye mwenyewe akakataa kwa sababu anasema huwa hapendi kufanyiwa operation. Pamoja na kwamba hilo jicho lina tatizo, lakini huwa linaweza kuona, anaweza kuona vizuri.
I'm not comfortable with operation because I can see clearly. I'm not comfortable with operation, so I decided to stay like that.
Huyo ni Donald Ngoma, mchezaji wa Yanga kwenye countdown ya Amplifaya. Story number 10, kutokea kwa Donald Ngoma kwenye story number 10 na kupeleka kwenye story number 9. Special thanks kwa Castleite. Wananikutanisha na ripota kutokea Rwanda anaitwa TK. Kubwa ambalo analisogeza kutokea Kigali, Rwanda leo jioni ya leo kwenye countdown ya Amplifaya ni maamuzi mapya ya Rais Paul Kagame wa Rwanda kutangaza kusitisha safari za viongozi wa Rwanda kwenda nje ya Rwanda. Sasa hivi kila kiongozi wa Rwanda yeyote ambaye atatakiwa kwenda au anataka kwenda nje ya Rwanda, kusafiri kwenda Ulaya au wapi, inabidi apate ruhusa kutokea kwa ikulu ya Rais Paul Kagame, kama ambavyo ni utaratibu kwa Rais John Pombe Magufuli Tanzania.
Hii tamko limetokea siku ya Jumamosi, maanake siku ya Ijumaa ulianza mkutano wa faragha wa viongozi wakubwa wa nchi. Katika kufungua huo mkutano, katika hotuba yake ndipo alizungumzia jambo kama hilo. Kikubwa alichokisema ni kwamba inabidi serikali ifanye mikakati mipya ya kuweza kuangalia ni jinsi gani wanaiendesha nchi. Akawazungumzia pia viongozi wale wakubwa wale wadogo, sana sana mawaziri ambao wanasafiri kiholela, na akasema sana sana mawaziri wa Afrika Mashariki. Anasema mara wanaenda watano watano wakiwa wanarudi watatu watatu wakiwa wanarudi wanakuja. Akasema kwa hiyo tabia, nikifanya mkutano wa wabunge na mawaziri, mara nyingi nakuta wanamisi mawaziri watano hadi watatu. So sina cha kufanya zaidi ya kuambia kwamba sasa hivi inabidi. Amesema kwamba nimebembeleza sana, nikatumia siasa sana ili yaweze kupungua, lakini naona masuala ya kubembeleza yameisha. Akasema namuunga mkono sana jirani yangu, akasema my neighbor, kwa sasa I agree with him. Naona kwamba kitu alichokifikiria ni kikubwa sana, na namshukuru na kumpongeza kwa kuanzisha kitu kama hicho, kuwapiga marufuku viongozi wakiwa wanasafiri kiholela.
Kwa hiyo sasa hivi kila waziri wa Rwanda ambaye anataka kusafiri inabidi apate ruhusa ya Rais Kagame.
Amesema kila waziri atakayekuwa anasafiri atakuwa anapata kibali maalum kutoka Ikulu ili aweze kupata na kutoa sababu za msingi zinazomfanya aandae safari hiyo.
I say. Na vitu gani vingine amevizungumza?
Nadhani kuhusu mawaziri ni hicho, lakini amezungumzia mambo mengi sana yakiwa ni masuala ya kuendelea kuijenga nchi. Akazungumzia rushwa, anawapongeza wananchi, anawapongeza serikali ya Rwanda kwamba wamejitahidi kadri ya uwezo wao kuweza kupunguza rushwa, ila akasema bado kuna mikakati mingine kwa sababu imeshaonekana kwamba rushwa inabadilishiwa jina Haiiti rushwa, lakini wanajua namna ya kuita. Unakuta mtu kiongozi fulani akiwa na harusi ya kwake ama ya mtoto wake, michango inakuwa mingi zaidi. Hiyo ni kupitisha njia ya rushwa. Unakuta mtu anapitisha katika hiyo njia. Kwa sababu amesema anaandaa mikakati mipya ya kupiga vita rushwa. Akazungumzia pia uuzaji wa watoto, hawa watoto wanapotea ghafla, nakuta kuna watoto wa kike wanazidi kwenda nje ya nchi bila kueleweka, na unakuja kusikia labda kuna watoto wa Kinyarwanda wanauzwa hapo nje Uganda, kuna wengine wanapelekwa China, kuna wengine wanapelekwa wapi. Na hicho ni kitu pia alichokizungumzia katika mkutano wa faragha. Ila kitu muhimu alichokizungumzia ni hicho, ni kitu ambacho kimewagusa watu, wameposti sana, wakamsapoti sana, wakaweza kuona umuhimu kweli wa Magufuli kuweza kuwa mkakamavu katika jambo hilo.
Sawa sawa, mi nakushukuru sana kwa time yako kwenye countdown ya Amplifaya. TK kutokea Rwanda.
Asante sana Millard.
Asante TK kutokea Kigali, Rwanda kwenye countdown ya Amplifaya story number 9. Special thanks kwa Castlelight, wenye kujua ubora na wanaofahamu ladha ya Castlelight huwa haimwachi yeyote anayeionja. Ruhusa ni kwa aliye na umri wa miaka 18 na kuendelea.